Yes, mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, nami naitwa Uncle 5 ni kidundadunda kutokea hapa visiwani Zanzibar, na mengi zaidi tukiangazia yale yote yanayohusiana na familia ya Martha Mwaipaja ambayo tokea ile Disemba ilipoweza kukaribia kuisha, taarifa mbalimbali ziliweza kusikika kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa zikimuhusu yeye kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo anahusishwa yeye pamoja na ndugu yake ambaye anajulikana kwa jina la BEATRICE MWAIPAJA. Ni story ambayo ilikuwa ikiendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa muda mrefu, huenda ilikuwa ni trending, lakini baada ya kufuatilia haya mambo tukagundua kwamba kuna ukweli ambao umeweza kujificha kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Nasi kama 5 Media moja kwa moja baada ya kupata update zote kuhusiana na yale yote ambayo yanazungumzwa, basi sisi tumeamua tukuandalie makala hii na kuweza kukusogezea karibu yako, nami nikiitwa Uncle 5 sina la kupoteza zaidi ya kukujuza yale ambayo yanazidi kutikisa kuhusiana na familia ya Martha Mwaipaja. Mambo mengi yanazidi kuonekana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa baada ya familia hii ya Martha Mwaipaja kuonekana kuanza kutofautiana kati ya dada yake BEATRICE MWAIPAJA ambaye kupitia mkutano mkubwa uliokuwa ukiendelea baada ya kumhitimu ngazi yake fulani elimu, kukiwa kuna watu mbalimbali ambao walizaniwa kuwa ni wahitimu, aliweza kusimama na kusikika akiongea maneno mazito ambayo moja kwa moja alimshutumu dada yake ambaye anajulikana kwa jina la Martha Mwaipaja. BEATRICE alienda mbali zaidi kuzungumzia maisha yao ya kifamilia, jinsi ambavyo mama yao mzazi ambavyo amewalea kwa taabu sana tokea wakiwa watoto, lakini ndugu yake Martha Mwaipaja baada tu ya kupata mafanikio ameshindwa moja kwa moja kuweka hisia zake na kuanza kumsaidia mama yake mzazi. Badala yake amekuwa akisaidia watu mbalimbali ambao sio wazazi wake wa kuzaliwa naye tumbo moja, kwa kuwanunulia hata magari au yeye mwenyewe kutembelea magari ya kifahari, jambo ambalo alikuwa akiliongea kwa uchungu sana, akionyesha kuumia kutokana na dada yake huyo kufanya vitendo visivyokuwa na vya umuhimu. Ndugu hao wawili wamejulikana pia kupitia nyimbo za Injili ambazo wamekuwa wakiziimba kwa pamoja, jambo ambalo wadau mbalimbali wa muziki wa Injili wameonyesha kushangazwa na matukio haya ambayo yameweza kutokea kati ya Martha Mwaipaja pamoja na BEATRICE MWAIPAJA. Ngoma ikaenda kuwa nzito mara baada ya BEATRICE kuzidi kumshambulia Martha Mwaipaja. Basi mtoto wa Martha Mwaipaja anayejulikana kwa jina la Joan Mwaipaja naye aliweza kuibuka na kumtetea mama yake, na kuna nyakati alidhihirika kabisa kwamba ametumia simu ya mama yake kuweza kujibu mambo mbalimbali ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi, watu mbalimbali, viongozi wa dini walishauriwa kuweza kuwakutanisha hii familia. Wakati hayo yakizidi kuendelea, ndipo sakata jingine likaweza kuibuka nyumbani kwa mama yao mzazi, ambapo media mbalimbali AyoTV pamoja na Binti Kigoma waliweza kufika mpaka nyumbani kwake kwenda kushuhudia na kwenda kufahamu mambo kadha wa kadha ambayo yanahusishwa moja kwa moja kuhusiana na familia hii ya kina Martha Mwaipaja. Mambo mbalimbali yaliyoweza kuzungumziwa yaliweza kuonyesha kabisa dhahiri Martha Mwaipaja amekuwa akishindwa kumsaidia mama yake kwa asilimia kubwa, ila mama alikiri kwamba huwa anasaidiwa na mtoto wake, lakini sio kama ambavyo alidhani. Mambo hayo yakazidi kuchanganya watu kwenye mkesha mmoja wa sikukuu pale Mlimani City, Christina Shusho akiwataka watu waumini walioweza kufika pale kuweza kumwombea rafiki yao Martha Mwaipaja ambaye anapitia katika nyakati ngumu, huku wakimshauri aendelee kunyamaza kama ule wimbo wake nifundishe kunyamaza. Mambo ndivyo yanavyozidi kusonga kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na familia hii ambayo imejizolea umaarufu mkubwa siku za hivi karibuni baada ya vita ni kuvute vuta ni kushike kuhusiana na Martha Mwaipaja pamoja Joan pamoja na BEATRICE MWAIPAJA. Nini ambacho kiko nyuma ya pazia? Taarifa mbalimbali zinaeleza pia BEATRICE MWAIPAJA yupo tayari kuachia video mbalimbali zinazomhusu Martha Mwaipaja zikiwa ni za uchafuzi. Hayo yote yanazidi kuendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tuone kama ataweza kuzitoa hizo video za uchafu ambazo pia zinahusishwa kwamba Kama atazitoa basi zitakuwa hazina maana yoyote, kwa maana Martha Mwaipaja hawezi shiriki mambo kama hayo. Hayo ndiyo yanazidi kusonga kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, nami sina la ziada nikisikika kutokea hapa visiwani Zanzibar. Don't forget subscribe, like pamoja na kucomment. Bye mpaka wakati mwingine.